Fedha rais ameleta toka mwaka jana mwezi wa 6, milioni 499 Rais Samia Suluhu Hassan amezileta hapa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Lakini mpaka kufikia leo ndo kama mnavyosikia wenzetu wako mbioni, mchakato wa kusitisha mkataba muda si mrefu tuna, yani hadithi imekuwa ndo hiyo, na mkandarasi uwezo bwana, timu wenu ya mkandarasi haraka sana bwana, wananchi wanataka huduma bwana kabisa kabisa. Mheshimiwa DC, tunaomba simamia hilo bwana, hatuwezi kwenda kwa mwendo huu. Wananchi hawa kila anayepanda hapa analalamikia ubovu wa barabara. Sisi wenyewe tumekuja tumeiona hali ya barabara. Wakina mama wanalia na rais wao awaangalie, kwa sababu wakienda kujifungua wanapata changamoto. Mheshimiwa Rais ameleta fedha, kuna watu wanakwamisha, haikubaliki.
Kwa bahati mbaya sana, wakati TARURA wanaingia mkataba na huyu mkandarasi ambaye ilikuwa ni Novemba mwaka jana, mwezi wa 11 mwaka jana, baada ya pale kulifuata kipindi cha mvua na huyu mkandarasi hakuweza kuanza kufanya kazi mpaka mwezi wa 5 mwaka huu ndiye ameanza kufanya kazi. Lakini pamoja na kwamba hakuweza kufanya mvua, hakuweza kufanya kazi baada ya kusainishwa mikataba na TARURA kwa kipindi hicho kwa sababu za mvua, naomba niseme huyu mkandarasi kama ambavyo TARURA wameshaanza kuchukua hatua ni mzembe, kwa sababu hatukiangalia ubora wa barabara anayotengeneza kwa kweli haina viwango. Naomba niseme mbele yako hapa kwamba ili swala la barabara, kwa sababu rais wetu analeta fedha ili zisaidie wananchi katika kutatua matatizo yao, maelekezo ambayo umetoa sisi tutahakikisha tunayasimamia na kuhakikisha kwamba anapatikana mkandarasi ambaye anaweza akaenda na viwango vya Mama Samia vya kuwatatulia wananchi kero zao walizonazo.